Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyekiti wa mafunzo, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo, afisa uchaguzi, afisa manunuzi, watendaji wengine wa tume, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Kwanza nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tena. Ndugu washiriki, mosi, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kuwepo katika kwa kuwa wazima wa afya njema kwa ajili ya kushiriki mafunzo haya muhimu kwa wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata, ikiwa ni pamoja na maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tunawashukuru nyote kwa kuitikia wito wetu wa kufika hapa kwa ajili ya kushiriki mafunzo haya yatakayofanyika kwa siku 3 kuanzia leo tarehe 4 mpaka tarehe 6 ya mwezi Agosti 2025. Ndugu washiriki, pili, kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, napenda kuwashukuru na kuwapongeza wote mlioteuliwa kwa nafasi za wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Hongereni sana. Napenda kuwakumbusha kuwa uteuzi wenu umezingatia masharti ya kifungu cha 6 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024 kwa kuzingatia utendaji wenu wa kazi wenye uadilifu, uaminifu, uzalendo na uchapakazi na uaminifu. Ni vyema mkatambua kwamba kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 72 kifungu cha 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, Tume Huru ya Uchaguzi ndiyo yenye jukumu la kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais, wa bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na madiwani kwa Tanzania Bara. Kwa kuzingatia niliyoyaeleza awali kwamba ninyi mlioko hapa mmeteuliwa kwa mujibu wa sheria na tangu tarehe ya uteuzi wenu mnao wajibu wa kikatiba na kisheria kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais, wa bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, madiwani kwa Tanzania Bara kwa niaba ya Tume ya Uchaguzi katika maeneo yenu ya uteuzi. Ndugu washiriki wa mafunzo, dhamana mliopewa ya kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais, wa bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, madiwani kwa Tanzania Bara ni kubwa, nyeti, muhimu na mustakabali wa taifa letu. Hivyo mnategemewa kuzingatia utendaji wenu, mwajibike ipasavyo katika kipindi chote cha utumishi wenu kwa tume hadi hapo tutakapokamilisha jukumu hili la uchaguzi mkuu. Ndugu washiriki wa mafunzo, leo tupo hapa kwa ajili ya mafunzo kwa watendaji wa uchaguzi ngazi ya kata, ikiwa ni maandalizi ya kuwezesha utekelezaji ipasavyo kazi na jukumu lililo mbele yenu. Mafunzo haya yanajumuisha washiriki 52 kutoka kata 26 za halmashauri ya wilaya ya Tarime ambao ni wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Nimearifiwa kwamba jumla ya mada 12 zitawasilishwa ambapo pamoja na mambo mengine mtapata fursa ya kubadilishana uzoefu na kujadiliana namna ya kufanikisha uchaguzi katika maeneo yenu na kujadiliana namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoweza kujitokeza katika hatua zote za uchaguzi. Kwa wale mliosimamia uchaguzi kwa mara ya kwanza, mnaosimamia uchaguzi kwa mara ya kwanza, ni mategemeo yangu kuwa mtajifunza kwa haraka na mtapata uzoefu kupitia majadiliano ya pamoja, na upande wa wale wazoefu mtatumia fursa hii kujiongezea maarifa mapya na kubadilishana uzoefu na washiriki wengine. Ndugu washiriki wa mafunzo, wote tunafahamu kuwa uchaguzi ni mchakato unaojumuisha hatua na taratibu mbalimbali za kikatiba na kisheria ambazo hupaswa kufuata na kuzingatiwa. Hatua za taratibu hizo ndio msingi wa uchaguzi kuwa mzuri na wenye ufanisi, na hivyo kupunguza kama sio kuondoa kabisa malalamiko au vurugu wakati wote wa mchakato wa uchaguzi. Nachukua fursa hii kwa sasa kuwa pamoja na uzoefu ambao baadhi yenu mnao katika uendeshaji wa uchaguzi, msiache kusoma katiba, sheria, kanuni, taratibu na miongozo, na fuateni na tekelezeni maelekezo mbalimbali yatakayokuwa yanatolewa na Tume Huru ya Uchaguzi. Kabla sijamaliza hotuba yangu, napenda kusisitiza yafuatayo. Moja, someni kwa umakini katiba, sheria, kanuni na miongozo na maelekezo mbalimbali yatakayotolewa na Tume Huru ya Uchaguzi. Ulizeni ili mpate kufafanuliwa Kwenye maeneo ambayo kwa namna moja au nyingine pengine yatakuwa na changamoto za kufahamu ili kurahisisha katika utekelezaji wenu wa kazi za uchaguzi. Mbili, vishirikisheni vyama vyote vya siasa vyenye usajili kamili katika hatua zote za kuzingatia matakwa ya katiba, sheria, kanuni na maelekezo mbalimbali ya tume. Tatu, jitahidini na mjiepushe kuwa vyanzo vya malalamiko kutoka kwa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi. Hakikisheni mnazingatia ipasavyo katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yanayotolewa na yatakayotolewa na Tume Huru ya Uchaguzi. Washirikisheni wadau wa uchaguzi hususan katika maeneo yenu kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yanayotolewa na yatakayotolewa na Tume Huru ambayo yanastahili au yanastahili kushirikishwa. Fanyeni utambuzi wa vituo vya kupigia kura mapema ili kubaini mahitaji maalum ya vituo husika na hakikisheni kunakuwa na mpangilio mzuri ambao utaruhusu uchaguzi kufanyika kwa utulivu na amani. Hakikisheni vifaa vya uchaguzi mtakavyopokea kutoka tume mnavihakiki, mnavikagua na kwa kuvihakikisha mnavisambaza au vinasambazwa kwenye maeneo yote, na kila mkuu wa kituo atapata vifaa vyote vya uchaguzi vinavyohitajika mapema. Wakati wa kuapishwa mawakala, toeni taarifa mapema kwa vyama vya siasa kwa mujibu wa sheria, kanuni na maelekezo ya Tume Huru ya Uchaguzi. Hakikisheni siku ya uchaguzi mnaweka utaratibu utakaowezesha kila kituo cha kupigia kura kufunguliwa mnamo saa 1 kamili asubuhi. Kufanya mawasiliano na msimamizi wa uchaguzi au afisa uchaguzi pale ambapo ushauri utahitajika kuhusiana na masuala mbalimbali ya uchaguzi. Ndugu washiriki, kuna jambo moja nataka niwakumbushe kabla sijamaliza hotuba yangu. Kifungu cha 20 cha sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024 kinasema, ninanukuu: kwa madhumuni ya sheria hii, mtumishi aliyeajiriwa, aliyeteuliwa au aliyeazimwa na Tume Huru ya Uchaguzi kwa kipindi chote atakachokuwa anatekeleza majukumu ya tume atachukuliwa kuwa mtumishi wa tume na atakiwa kuzingatia katiba, sheria na sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani na sheria nyingine yoyote inayohusu utekelezaji wa majukumu ya tume. Naomba kunukuu tena. Kwa madhumuni ya sheria hii, mtumishi aliyeajiriwa, aliyeteuliwa na aliyeazimwa na tume kwa kipindi chote atakachokuwa anatekeleza majukumu ya tume atachukuliwa kuwa mtumishi wa tume na anatakiwa kuzingatia katiba, sheria hii, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, ili sheria na sheria nyingine yoyote inayohusu utekelezaji wa majukumu ya tume. Mwisho wa kunukuu. Nimenukuu kifungu hicho cha msingi kwa kuonesha mambo manne yafuatayo. Moja, kwamba tangu siku ya uteuzi wenu nyinyi watumishi wa Tume Huru ya Uchaguzi katika utekelezaji wa majukumu yenu ya uchaguzi. Mbili, kwamba utendaji na uwajibikaji wenu kwa kipindi chote cha utumishi wenu wa tume mtawajibika kwa Tume Huru ya Uchaguzi na sio kwa mamlaka nyingine, isipokuwa kama jambo hilo linahitajika kwa mujibu wa sheria nyingine za nchi. Tatu, kwamba taarifa zozote za uchaguzi zinapaswa kutolewa kwa tume kupitia kwa usimamizi wa uchaguzi na si vinginevyo. Narudia, kwamba taarifa zote za uchaguzi zinapaswa kutolewa kwa tume kupitia msimamizi wa uchaguzi na si vinginevyo. Aidha, iwapo itakuwa vinginevyo, muwe na kibali kutoka kwa mkurugenzi wa uchaguzi au msimamizi wa uchaguzi. Nne, kwamba simamieni viapo vyenu mlivyoapa leo vya kutunza siri na kujitoa au kutokuwa mwanachama wa chama chochote cha siasa katika kipindi chote cha uchaguzi mkuu. Hivyo, katika utekelezaji wenu wa majukumu, zingatieni matakwa na masharti ya kifungu hiki ili kuepuka kuonekana mnawajibika kwenye mamlaka nyingine tofauti na Tume Huru ya Uchaguzi wa kipindi hiki. Ndugu washiriki, kwa kumalizia, nawasihi mzingatie mafunzo mtakayopewa na mtoe uzoefu wa usimamizi wenu wa siku za nyuma ili iwe somo kwenu siku zote katika utekelezaji wa jukumu lililopo mbele yenu. Baada ya maelezo haya, nawatakia mafunzo mema kusimamia, kuratibu shughuli za uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Sasa napenda kutamka rasmi mafunzo haya ya siku tatu kwa watendaji wa uchaguzi yanayofanyika hapa ukumbi wa halmashauri. Nimefungua rasmi. Kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Hiyo ni kauli mbiu, nadhani kidogo mmaki.
Kura yako. Asanteni kunisikiliza.